Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa kwenu na Kanisa la Umoja lililoko kule Dallas, Texas. Kipindi chetu kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 jioni hadi saa 2 usiku. Kasoro siku moja ya Alhamisi inakuwa ni saa 1:30. Ni kipindi kile maalum kinachopendwa sana cha maswali na majibu. Hiki kinaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 kwa masaa yale yale ya Dallas, Texas. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study chini ya kiongozi wetu Brother Jerry ambaye sasa hivi yuko ndani ya flight kuelekea katika kongamano, shemeji yangu Priska, dada yetu Hilda pamoja na mimi mwenyewe Jimmy James, tunakaribisha sana katika kipindi chetu cha leo. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe mwalimu wa leo ambaye tulikuwa naye kipindi kilichopita, Mchungaji MAYSTELLA KAJUNA, tayari yuko hewani, aweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala na aendelee na kipindi moja kwa moja. Karibu Mchungaji May. Okay, alikuwa mute, samahani. Karibu mtumishi Mchungaji May Kajuna, utufungulie kwa sala na uendelee na kipindi cha leo. Somo la leo kama ambavyo lilitangazwa katika flyer zetu za wiki hii lina kichwa cha habari kinachosema jinsi ya kutembea ndani yake na kumaliza kwa ushindi. Jinsi ya kutembea ndani yake na kumaliza kwa ushindi. Na tunaongozwa, ni part 2 ya leo, tunaongozwa na Mchungaji MAYSTELLA KAJUNA kutoka kule Columbus, Ohio. Karibu mtumishi, uendelee. Amen.
Amen, amen. Asante sana kaka Jerry pamoja, amen, kaka Jimmy pamoja na dawati zima la Bible Study. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi sana pia mshukuru mchungaji kiongozi wa makanisa na huduma zote za Umoja, Mchungaji Absalom Nasua pamoja na Mama Esther Nasua na viongozi wengine wote. Natambua kunaweza kukawa humu ndani na watumishi wengine, wachungaji, maaskofu, wainjilisti na viongozi wote. Mungu awabariki. Natambua uwepo wenu kama mpo. Basi nitaenda kuomba kufungua kipindi chetu kwa maombi. Mtakatifu Baba wa rehema, tazama ni wakati mwingine tena ambao umetupa wa kutulia mbele zako na kutafakari na kusikia kile unasema nasi. Baba, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Tunakiri kwamba wewe ni Mungu, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni baba yetu, wewe ni muumba wetu, wewe ni Mungu wetu. Wewe Mungu uliyetupenda sana hata ukamtoa mwana wako wa pekee afe msalabani, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunasema asante Baba kwa kazi ya msalaba, asante kwa damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili yetu Bwana, hata tukapatanishwa tena na wewe na kuitwa watoto wako na kuingia kwenye familia na kuzaliwa kwenye familia yako Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mfalme. Basi tazama wakati huu tena tukiwa tumekutana Bwana kwa njia hii ya mtandao, tuko sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali. Baba, ninakusihi kama uishivyo, usimpite hata mmoja wetu, ukaanza na mimi ukamalizie na watumishi wako, Mfalme wa ajabu. Neno lako Bwana likatoke, likalete uponyaji, likalete uhuisho, likalete uamsho katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao Bwana wamefungwa na kuhukumiwa na adui, ya kwamba hawajaokoka sawa sawa, hata wakashindwa kutembea kwa ujasiri. Mungu, somo hili litakapokamilika wakafunguke, wakajue ya kwamba wameokoka, na wale ambao walikuwa hawajaokoka lakini wakadanganywa na adui kwamba wameokoka, wakajue kwamba wanatakiwa kuokoka, walikuwa kumbe hawajaokoka. Mungu, ninakusihi kama uishivyo, somo hili likalete ufumbuzi, likatufungue, likatuweke huru, ili tukaweze kutembea kwa ujasiri kama wana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru na kukutukuza. Roho Mtakatifu, na kukaribisha mwalimu mkuu, ukanitumie mimi kama chombo ulichoamua kukitumia siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Kalete clarity kwenye masikio yetu Bwana, kusiwe na confusion, bali Mungu ukanene waziwazi neno lako, ukalichambue Roho Mtakatifu kupitia mimi na kuliweka wazi, ili kila atakayesikia Bwana akaweze kupata ufahamu wa kiroho. Ni katika jina kuu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi tuendelee na kipindi chetu. Somo hili lilikuwa na sehemu mbili kama ambavyo mtumishi wa Mungu kaka Jerry alisema last week. Sehemu ya kwanza ilikuwa inasema kwamba jinsi ya kuwa na uhakika wa wokovu wako, jinsi ya kujua kwamba umeokoka na kuwa na uhakika na wokovu wako. Halafu sehemu hii ya pili inasema kwamba jinsi ya kutembea ndani yake na kumaliza kwa ushindi. Jinsi ya kutembea ndani yake huo uokovu ambao umekuwa na hakika sasa kwamba kweli umeokoka. Je, unatembeaje ndani ya huo uokovu na unamalizaje kwa ushindi? Hiyo ndio sehemu yetu ya pili. Lakini kwa faida tu ya wale ambao hawakuwa na sisi wiki ya kwanza, au hata kwa wale ambao tulikuwa tuko wote, nitafanya tu summary. Naomba Mungu anisaidie kwa sababu muda sio rafiki sana na hili somo ni pana sana. Namuomba Roho Mtakatifu akahudumie mioyo ya watu wake usiku wa leo, na namuomba Roho Mtakatifu mwenyewe anayejua kupima akapime muda na neno ili watu wakaweze kufaidika katika jina la Yesu. Basi last week tuliona kwamba kwa nini tulihitaji wokovu. Kwa nini tulihitaji wokovu? Nilipita tu juu juu kwa sababu tunajua, kwa sababu dhambi iliingia ulimwenguni au iliingia kupitia wazazi wetu Adamu na Eva, sura ya Warumi 5:12. Sasa tukaona baada ya Adamu na Eva kuwa wamemkosea Mungu, wametenda dhambi, dhambi inakutenga na Mungu, dhambi inakufisha kiroho, walikufa kiroho. Kwa hiyo wakawa mbali na Mungu, wakaondolewa mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaja na plani kwamba nitamrejeshaje mwanadamu niliyempenda, niliyemuumba kwa mfano wangu, nitamrejeshaje? Basi Mungu akaja na plani. Tunaangalia Yohana 3:16-17, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee afe msalabani, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakumtuma mwanae kuja kuhukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu ukombolewe kupitia yeye. Tukaona kwamba wokovu ni zawadi inayotoka kwa Mungu, kwa yoyote yule ambaye yuko tayari kupokea wokovu. Tukaona ya kwamba ni lazima uchague, ni wewe utakayechagua kama utachagua kuwa mbali, kutengwa na Mungu milele, kuishi maisha ya ufu, au kuchagua kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo tukaona kwamba hiyo process sasa ya sisi wanadamu kupatanishwa tena na Mungu baada ya neno kufanyika mwili, akakaa kwetu, akafa msalabani, akafufuka, akapaa mbinguni, wokovu ukawa umekuja tayari. Tunao wajibu wa kuchagua. Mungu halazimishi, anasema nimeweka uzima na mauti, chagua kile ambacho unataka. Kwa hiyo hiyo process inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Tukaona mtumishi wa Mungu Nikodemo alipoenda kwa Bwana Yesu akamuuliza habari ya kuzaliwa mara ya pili kwenye Yohana 3 sura ya 3 mstari wa 8. Samahani, inaenda haraka haraka kwa sababu ya muda, na labda nitaomba viongozi baadaye wataweka sehemu zote mbili za vipindi viwili. Tukaona Yohana Nikodemo akauliza, Bwana Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo hiyo process inaitwa kuzaliwa mara ya pili au to be born again au kuokoka, kwamba unazaliwa. Tukaona kwamba haujiungi na familia ya Mungu. Unaweza kujiunga na kanisa, unaweza kujiunga na club, unaweza kujiunga na grupu la maombi. Nikasema unaweza hata ukajiunga na Umoja Prayer Line ukawa unahudhuria maombi, lakini haujajiunga na familia ya Mungu. Unaweza ukajiunga na kanisa ukawa memba wa lile kanisa, lakini bado hujazaliwa katika familia ya Mungu. Tunazaliwa kwenye familia, hatujiungi. Tukaona hiyo kwamba kama tunavyozaa watoto wetu kwenye familia, hivyo hivyo hata kwa Mungu tunazaliwa mara ya pili, kwa sababu tulikuwa tumekufa, sasa tumefufuka, tunazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tukaona kwamba kuzaliwa mara ya pili sio dini, ni mahusiano.
Ni mahusiano, hii ni familia, unazaliwa kwenye familia ya Mungu. Tukaona kwamba kuzaliwa kwako ni muujiza, it's a miracle. Salvation is a miracle. Tukaona maneno ya Mungu yanatuambia kwamba Luka 15:7 kwamba kuna furaha na sherehe huko mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu au mtu mmoja anapozaliwa kwenye familia ya Mungu. Na tukaona kwamba kuzaliwa mara ya pili, Mungu haji kubadilisha tabia zako, bali anabadilisha nature yako. Kumbuka tulikuwa na nature ya kimungu. Baada ya kumtenda dhambi Mungu, wazazi wetu pale katika bustani ya Edeni, tukaishi katika human nature ambayo imejaa dhambi. Kwa hiyo tukaona kwamba Ezekieli 36:26-27 Mungu anasema kwamba nitaondoa moyo mgumu, nitaweka moyo mlaini, alafu Roho wangu atakaa ndani yako, naye atakuwezesha kutembea katika sheria zangu. So tukaendelea kuona kwamba haijalishi wewe ni mtu mzuri kiasi gani, unatenda wema kiasi gani, ni mpole kiasi gani, unaenda kanisani mara ngapi, unatoa sadaka mara ngapi, unafanya rituals zote mara ngapi, bado kama hujamkiri Bwana Yesu, wewe hujazaliwa katika familia ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama hujamkiri Bwana Yesu, tukaona kwamba wewe bado hujazaliwa katika familia ya Mungu. Warumi 10:9-13 tulisoma kwamba ukikiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Yesu Kristo, unakiri, hukiri dhambi zako, unakiri kwamba Yesu Kristo alikuja akafa msalabani na Mungu akamfufua. Kwa hiyo kupitia yeye unaamini kwamba yeye ni Mungu na yeye ni mkombozi. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, ukiamini moyoni mwako, basi wewe na kukiri maana yake unaongea, na ukiongea ina maana you declare, ukideclare ina maana inabidi watu wasikie kwamba wewe umeokoka. Amen, amen.
Amen. Amen.
So pia tukaona kwamba kwa nini bado tukaona kwamba wengi wetu tunauangalia Ukristo au tunauangalia wokovu kama vile watu wa dunia wanavyoangalia kwamba ni lazima utimize sheria fulani ili uwe Mkristo. Sasa wengine tukaona kwamba hata mwingine ukimshuhudia anakwambia mimi bwana bado kidogo, labda mpaka nijiweke vizuri ndio nani. Lakini hapana, huku Mungu anatuita tuingie kama tulivyo. Tulikuwa hatujitambui wala hatukujua kama tumepotea, hatuna huo uwezo. Ndio maana Mungu akaja kutusaidia, akaja kutuletea wokovu. Tunachopaswa kufanya sisi ni kuchagua tu kwamba wokovu uko hapa, huu hapa, basi anayetaka atakubali. Na tukaona kwamba lazima tujue kwamba sisi, ndugu zangu, huu tuliokutana kwenye hii prayer line na Wakristo wowote duniani wanaomkiri Bwana Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hii ni familia. Tena nikasema kwamba it's a powerful family more than biological family. Sisi ni familia. Tukaona kwamba Bwana Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza. Of course tuliona mistari mingi, tuliona ambayo sitaipitia, tutakuwa tuna muda utaniishia. Tukaona kwamba Bwana Yesu ni mzaliwa wa kwanza, anatuita sisi ni ndugu zake. Tukaona kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. Hauwezi kuwa mrithi pamoja na Kristo kama wewe hujazaliwa kwenye hiyo familia. Watu wanaorithi always wamezaliwa, wanapokea urithi. Maneno ya Mungu yanatuambia sisi kwamba ni warithi pamoja na Kristo. Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza, ni kaka yetu. Kwa hiyo tukaona kwamba this is a family, you have to be born in it. Haujiungi tu ukasema mimi nimejiunga, au hauingii tu ukasema kwamba oh, basi mimi kwa vile naenda kanisani sana na mimi nimekuwa familia. Hapana, nilitoa mfano mmoja kwamba mwanangu mimi hawezi kwenda kwa mchungaji Nasua akasema kwamba mimi ni Nasua, lakini ule unasua hauko ndani yake, ile nature ya kinasua nasua haiko ndani yake. Watu watajua tu kwamba huyu hapana, huyu anajiita tu hivi, lakini sio. Kwa hiyo tukaona kwamba you have to be born in the family of God kwa kumkiri Bwana Yesu sawa sawa na maneno ya Mungu, Warumi 10:9 mpaka 13. Kipindi kilichopita kilikuwa na mambo mengi sana, nikisema nipitie yote tutashindwa kumaliza kipindi cha leo. Kwa hiyo tukaona kwamba kuvunja sheria moja kwenye familia Hakukufanyi kwamba wewe upoteze nafasi yako ya ufamilia. Nikatoa mfano kwenye nyumba yangu na rules zangu, wewe una rules zako kwenye nyumba yako. Watoto walipozaliwa walifika hawakujua kama kuna hizo rules. Wamezaliwa wakaanza kukua, ndo wakaanza kujua, oh, kuna sheria humu ndani. Ukiingia ndani uvue viatu, ukitumia sinki ufute, ukifanya hivi ufanye hivi. Wamejua, lakini one day mtoto wangu atakaposahau kuvua viatu, sitamkataa kwamba wewe sio mtoto wangu tena, kwa sababu umesahau kuvua viatu, sio mtoto wangu tena. Hapana, amezaliwa na kwenye familia ya Kajuna, ana belong kwenye familia ya Kajuna. Kwa hiyo sio, it's not about matendo ya sheria, ni hali ya moyo wako na mahusiano uliyokuwa nayo na Mungu. Kumbuka umezaliwa, wewe ni mtoto mchanga, umezaliwa, utaanza kujifunza. Watoto wachanga tunategemea waharibu. Kwanza wakiwa wachanga tunawahudumia, tunawavalisha nepi, tunawaogesha, tunawafuta, they do everything on themselves, tunawalisha. Usipomlisha atakufa na njaa. Kwa hiyo vile vile na mtoto wa kiroho bado pale mwanzo Mungu anaelewa kwamba wewe ni mtoto na anategemea kwamba watu walio ndani ya kanisa, wachungaji, viongozi au waliokutangulia, dada zako katika ulimwengu wa roho, kaka zako, wajue kwamba huyu ni mchanga, huyu ni mchanga, badala ya kukuhukumu na kusema ah, huyu naye anavaa hivi, huyu mbona kafanya hivi, huyu mbona kafanya hivi. Tunajua kwamba wewe bado ni mchanga. However, hautadumu kuwa mchanga, lazima utaendelea kubadilika. Kwa hiyo tukaona kwamba sheria, ukikosa, ukifanya dhambi, ukakosea, ukadondosha mpira mara moja, Mungu hasemi kwamba basi wewe sasa inabidi uokoke tena upya, kwa sababu kuna watu wanapata shida sana. Bado niko kwenye pati ya kwanza, sijaingia pati ya pili. Unakuta mtu anaomba nani, anaokoka hata mara 4 kwa siku, akikosea kidogo anakuja tena, Baba naomba Bwana Yesu, naomba nikupokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anakosea tena, anarudi tena. Hapana ndugu zangu, Mungu anatujua, Mungu anatupenda sana na kutujali sana. Yes, Mungu hapendi dhambi, anachukia dhambi. Mungu hachangamani na dhambi wala hachangamani na wenye dhambi, lakini anajua ametuita tutembee na yeye, ametuita yeye ndio aliyetuokoa. Basi kutembea kwetu inabidi tumtegemee yeye. Lakini kwa bahati mbaya sana tumekuwa tunahukumiana sana. Mtu akikosea tu kitu kidogo, akijua huyu na kule alifanyaga hivi, huyu kwanza alifanya hivi na mwaka jana, huyu hata kule Tanzania sijui wapi alifanyaga hivi. Hapana, hayo ni mambo ya kawaida kwa mtoto anayekuwa. The only problem inakuja pale ambapo you are not growing. Kwa hiyo tukaona hayo kwamba uwe na uhakika kama ulimpokea Bwana Yesu basi umeokoka, sio kwa sababu umedondosha mpira mara moja umekataliwa na Mungu. Tukaona kwamba sisi ni watakatifu wa Mungu, ni watakatifu pamoja na kwamba bado tunatembea, kwamba sisi Wakristo hatusemi kwamba sisi tumekamilika, hatujakamilika bado. Nafikiri tuliishia hapo. Sisi kama Wakristo hatujakamilika wala hatudai kwamba sisi tumekamilika, kwa sababu bado kilichookoka, tulipookoka tunakumbuka vizuri. Hili somo tumelisikia mara nyingi. Siku ile ulipomkiri Bwana Yesu uliokoka 100%. Wewe as a spirit, mimi as a spirit, MayStella mimi I am a spirit, I live in a body, I have a soul. MayStella mimi ninaishi ndani ya mwili, ninayo nafsi. Mimi ndo niliokoka. Ezekieli 36, 27, 26, 27. Mimi ndo niliyeokoka. Nimeokoka 100%. Ninaenda wapi? Ninaenda mbinguni, lakini nafsi yangu bado iko kwenye mapambano. Lakini sasa hebu tuangalie maneno ya Mungu kutoka Warumi sura ya 3. Nao tumeanza sehemu yetu ya pili. Warumi sura ya 3, kwa naye rekodi tumeanza sehemu yetu ya pili. Warumi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 26, maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sio kwa sababu ya matendo ya sheria, sio kwa sababu wewe kwanza, hakuna hata mmoja ambaye yani atafika sasa ameokoka kila kitu chake kikae sawa, yani hapa pako sawa, hapa hakosei, hapa hakosei, kwa sababu kama kuna mtu atafika mahali hapo basi tu aende mbinguni, hapa duniani hapamfai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kama umeokoka, unajua umeokoka. Ukitenda dhambi mara moja haina maana kwamba umepoteza wokovu wako. Ukikosea haina maana kwamba yani wewe umetoka kwenye familia. Hatufanyi hivyo. Nilitoa mfano mmoja wa ndoa yangu mimi na mume wangu, au wewe uliolewa na mke wako. Tunapokoseana au mimi nimemkosea mume wangu, naenda kwa mume wangu namwambia mume wangu, naomba unisamehe. Siendi kuomba msamaha kama nilivyosema siku ile kwamba aanze tena kutuma washenga, tununue na gauni jeupe tena, twende kanisani tukafunge ndoa upya, maana nimeomba msamaha. Hapana. Tunayo covenant ya ndoa, sisi ni mke na mume, tumekoseana tu. Ninachoomba msamaha, nataka intimacy na mume wangu, nataka niwe na mahusiano ya karibu, nataka tufurahiane, nataka niwe na ujasiri nikienda mbele zake nijue kuna amani, tuzidi kwenda kwa upendo kwa pamoja. Kadhalika kwenye familia ya kimungu, umezaliwa kwenye familia ya kimungu kupitia damu ya Yesu Kristo, ukamkiri, ukaingia kwenye hiyo familia. Hautakosea tu mara moja au mara mbili au mara tatu au mara nne, Mungu aseme basi wewe tena jina lako limebadilika, wewe tena sio wa kwangu. Inabidi uanze upya, ukaombe, ukampokee Bwana Yesu tena kwa upya. Utampokea Bwana Yesu mara ngapi? Utaomba toba, sawa, utaomba toba, Mungu nimekosea, naomba unisamehe. Mungu anasema yeye ni mwaminifu, tunapozikiri dhambi zetu na kuziungama anatusamehe, kwa sababu sisi ni watoto wake, we belong to him. Ametununua, amelipa thamani ya maisha yake, damu yake ilimwagika pale msalabani kupitia mwana wake Yesu Kristo. Mungu anatupenda na kutujali sana, japokuwa anachukia dhambi sana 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 pia, lakini hawezi akakutupa kwa sababu umekosea au umefanya dhambi. Tunaendelea kuona kwamba sisi bado tuko, Mungu anafanya kazi na sisi. Roho nafsi roho mimi roho nimeokoka, lakini bado nafsi yangu inafanyiwa kazi. Tukiangalia maneno ya Mungu kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza. Ina maana hiyo kazi inaendelea. Tukiangalia Waefeso 4:6, maneno ya Mungu yanasema, Waefeso 4:6, maneno ya Mungu yanasema, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Nimesema Waefeso 4, no, samahani. Waefeso 4:15. Waefeso 4:15, samahani mtumishi. Maneno ya Mungu yanasema hivi, yanasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo.
Amen.
Lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye. Kwa hiyo we are growing, we are growing. Tuko kwenye level mbalimbali za kukua. Wengine ni wachanga kabisa, bado wanavaa diaper, wengine wamekuwa kama vile kwenye biologically. Watoto wakizaliwa kuna wazungu ndo wana majina tofauti tofauti. Kuna baby, kuna infant, kuna toddlers, alafu kuna wale wengine sijui wanaitwa nini hao wa age ya kindergarten, alafu kuna teenagers, alafu kuna young adults, alafu kuna ndo adults huko juu. Kwa hiyo na kwenye ulimwengu wa kiroho tunapozaliwa kwenye familia ya kimungu kuna hizo level za makuzi tunakuwa. However, inategemea spidi ya mtu. Mwingine atazaliwa leo atakuwa kesho amekomaa. Mwingine atachukua mwaka mzima, mwingine atachukua miezi, mwingine tutaona huko mbele matokeo yake. Lakini Mungu hapa anataka tuelewe kwamba tunakuwa, sometimes tunadondoka, tunakosea, lakini bado sisi ni tumeokoka, tunampenda Mungu. Mungu anaangalia moyoni, moyoni mwako kuna nini? Hebu tuangalie Ufunuo 5 sura ya 8. Ufunuo 5 sura ya 8. Najaribu kukimbizana na muda, I hope nita. Ufunuo 5 mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasema sisi tunaitwa watakatifu. Utasema kwamba kwa nini tunaitwa watakatifu? Mbona hatujakamilika? Bado tunafanya dhambi. Kuna madhehebu mengine, kuna watu wanapandishwa vyeo cha utakatifu kwamba kafanya mambo mengi mazuri, kwa hiyo huyu ni mtakatifu. Lakini hapana, kila aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anaendelea kutembea ndani ya wokovu, huyo ni mtakatifu. Maneno ya Mungu yanatuambia hapa kwamba hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Sisi tunaitwa watakatifu. Ukiangalia tena Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kama umeokoka wewe ni mtakatifu. Tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema, basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu no, samahani. And let's go tuangalie Matendo ya Mitume 9:13. Matendo ya Mitume 9:13. Anazungumzia hilo swala la utakatifu, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Nataka tu tuone kwamba sisi ni watakatifu. Maneno ya Mungu yanasema sisi ni watakatifu, pamoja na kwamba bado tunaanguka, bado tunakosea, bado tunatenda dhambi. Sisi ni watakatifu as long as ndani ya moyo Mungu anaangalia, anaona kwamba kweli tuko na yeye na bado tunampenda. Tuangalie Proverb nini? Mithali 24. Mithali 24 16 mpaka 17. Mithali 24 mstari wa 16 mpaka wa 17, maneno ya Mungu yanasema, maneno ya Mungu yanatuambia, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Nitaishia tu hapo. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwa hiyo unaona, anasema mwenye haki ataanguka hata mara saba, lakini Mungu atamuinua tena. Yeye ndo anayo choice ya kutaka kuinuka tena. Mtu akianguka sio maana kwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nilikuwa nasikika vizuri?
Unasikia vizuri sana mama mchungaji.
Okay. Kwamba mtu anaweza, mwenye haki anaweza kuanguka hata mara saba, lakini atainuka tena. Atainuka tena. Kwa hiyo unapoona kwamba umekosea, umetenda dhambi, usianze kudoubt wokovu wako. Usianze kudoubt kwamba hivi mimi kweli nimeokoka? Haba mimi sijaokoka jamani. Ngoja nijiongoze tena sala ya toba, au ngoja nitafute mtu wa kuniongoza sala ya toba. After all, yani you don't need anybody wa kukuongoza sala ya toba. Mimi nilijiongoza sala ya toba mwenyewe chumbani kwangu. Nilichofanya tu niliwaambia watu kwamba jamani, mimi nimeokoka, jamani, mimi nimeokoka, lakini nilijiongoza mwenyewe. Unaona, sasa utakuta watu wanahangaika, ngoja nitafute mtu aje aniongoze, ngoja niende kwa labda kwa mchungaji akaniongoze, which is not bad. Lakini unajua unapofika mahali kwamba you are convicted kwamba you need Jesus Christ, unamhitaji Yesu, unahitaji wokovu, yani hata maneno hutayapangilia, utasema maneno in your own way, lakini yatakuwa in that manner kwamba umemwambia Bwana Yesu kwamba ninakuamini kwamba wewe ulikuja ukafa ukamwaga damu yako ukafufuka kwa ajili yangu, ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakupokea na kukukubali. Unaona, kwa hiyo it's not that we do a lot of rituals. You know, the gospel is very simple.
Injili ni rahisi mno, lakini tumefika mahali tumeicomplicate mpaka watu wengine wanaogopa hata kuingia kwenye wanaogopa hata kuokoka, wanaogopa hata kuja kanisani kwamba law is so complicated. Tumeweka shenanigans zetu, tumeweka mbwembwe zetu, tumeweka tunavyoongea. We have added a lot of things. The gospel is so simple, na Mungu anataka hivyo. Paulo akasema nilipeleka injili kama ilivyo kwa sababu nilitaka watu wamjue Kristo naye amesulubiwa, period. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kutubu. Omba toba, Mungu atakusamehe. Halafu ukiangalia Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, maneno ya Mungu yanatuambia, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako e binti Sayuni uliyefungwa. Wewe ni binti Sayuni, usikae hapo ukaanza ukamruhusu shetani akaanza kukuhukumu kwamba labda wewe hujaokoka, unakosa ujasiri mbele za Mungu, hata hauwezi kuomba vizuri, hauwezi hata, yani unajikuta unasuasua, husongi mbele. Wewe kazi yako ni kuomba tu, ni kuomba sala ya kumkiri Yesu kila siku. So unajuaje kama kweli umeokoka? Unajuaje kama kweli umeokoka? Hiyo yote ilikuwa tu nilikuwa na layout. Jambo la kwanza ni lazima ukimkiri Bwana Yesu na kuamini moyoni mwako kwamba sawasawa na maneno ya Mungu, Warumi 10:9 mpaka 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, maneno ya Mungu yanatuambia, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Ngoja tunimalizie. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana huyo ataokoka. Kwa hiyo ukikiri na kuamini, wewe ndio unajua moyoni mwako kama umeamini, umekiri halafu umeamini. Yaani unasikia mahubiri au unasikia neno la Mungu au Bwana anakutokea kama alivyonitokeaga mimi kwa ndoto. Mungu alisema na mimi direct yeye mwenyewe 3 times the same ndoto inayofanana. Nikaamka nikapiga magoti mara ya tatu nikasema now this is it. Kwa hiyo ukisikia habari njema, ukasikia neno la Mungu, ukaamini, ukachomwa moyo kama wale walivyochomwa moyo wakati Petro anahubiri baada ya upper room experience, akahubiri wakachoma moyo, ukampokea, ukaamini kwamba ukamkiri Bwana Yesu na kuamini, basi wewe utakuwa umeokoka. Hicho kitu kimoja. Kitu kingine, mabadiliko ndani yako. Ndani yako kutakuwa na mabadiliko, na kwa sababu kuna mabadiliko utakuwa unakuwa, yani utakuwa unakuwa, you are growing because you are baby. Umezaliwa wewe ni mtoto, unaanza kukua. Ukianza kukua, lazima kutakuwa na changes ndani yako, lazima kutakuwa na mabadiliko. Tuangalie waraka wa kwanza wa Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Yatamanini maziwa ili kwa hayo mpate kukulia. Kuna kukua. Kwa hiyo kutakuwa na change, utabadilika kwa sababu unakuwa, utaanza kubadilika. Halafu tuangalie waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 18, maneno ya Mungu yanasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Kukua, tunaona habari ya kukua. Waebrania 6:1. Waebrania 6:1 inatuambia, Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza anasema Sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke misingi tena ya kuzitibua kazi zisizo na uhai na kuwa na imani kwa Mungu. Yaani anaongelea makuzi, anaendelea kukua ni lazima. Alafu Waibrania sura ya 5 anasema kwamba mstari wa 12 mpaka wa 14 anasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mabadiliko yanahitajika. Warumi 12:1 mpaka 2. Warumi 12:1 mpaka 2. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maneno ya Mungu yanasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe tena namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko. Halafu kitu kingine tena, lazima kutakuwa na vita kati ya nature yako ya zamani, yani kati ya utu wako wa kale ambao unakaa katika nafsi na utu mpya. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ulipookoka aliingia ndani yako, anakaa kwenye roho ambaye ni wewe. Mimi MayStella ni roho. Roho wa Mungu anakuja kukaa ndani yangu, tunakuwa wamoja. Kwa hiyo tunamsaidia nafsi ili aweze na yeye kuokoka. Kila siku anaendelea kubadilika. Kwa hiyo kutakuwa na conflict. Maneno ya Mungu yanasema kwenye Warumi 7:14, Warumi sura ya 7 mstari wa 14, sitasoma yote mpaka 25, lakini kama unaandika weka Warumi 7:14 mpaka 25. Huyu ni Paulo anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua, anaposema mimi ana maana yeye kama roho. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, yeye ni roho, ndani ya mwili wake halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Unaweza ukasoma mpaka mstari wa 25. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo vita ndani yako, kutakuwa na hayo mapambano, na hayo mapambano yanaonyesha kwamba you are in the good spot. Ndio inaonyesha kwamba kweli umeokoka, unapambana. Kuna mapambano ya hizo hali mbili ndani yako. Kwa sababu tunajua kwamba hatutakamilika, tutaendelea kupambana na hayo mapambano, ni kutembea. Ndio maana Paulo akasema fanyieni wokovu wenu, ufanyie wokovu wako kazi kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Lakini anasema kwamba tutakamilika tutakapomuona Yesu jinsi alivyo, tutakamilika. Sasa kila kitu kitakaa kwenye mstari, kwa sababu huwezi kutenga nafsi na roho, huwezi kuvitenganisha. Japokuwa roho imeokoka, lakini nafsi bado inaendelea, inaendelea mpaka tutakapomaliza, tutakutana na Bwana Yesu, then tutakamilika. Nafsi na roho vitakuwa pamoja, tutakubaliana na kukubaliana ya kwamba Yesu ni Bwana na kuwa ukamilifu. Kwa hiyo tunaona kwamba hayo mapambano yataendelea, na saa nyingine the struggle is real, kwa sababu mtu ana struggle na dhambi haina maana kwamba huyo mtu hajaokoka, haina maana kwamba mtu huyo hajaokoka. Unaona, hebu tuangalie Waebrania 12. Nimerudi tena huko Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingi kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingirayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyo. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Kwa hiyo the struggle is real, ni mapambano ya kikweli yanaendelea, lakini kumbuka kwamba tunaye msaidizi anayetusaidia. Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Ezekieli 36:27, Mungu amesema ameweka Roho wake ndani yetu. Halafu ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana anasema pia kwamba waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 ametuambia kwamba nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Kwa hiyo tunajua tunaye msaidizi. But anyway, nilitaka kuweka msisitizo kwenye kubadilika. Lazima tuna focus kwenye kubadilika. Last week nilisema kwamba shida inakuja pale sio unapotenda dhambi, lakini tunapoona kwamba au ninapoona mimi mwenyewe kwamba sibadiliki, hicho kiwe kipimo changu kujipima. Hata wewe ndugu yangu, kama kupitia haya mafundisho jiangalie, are you changing tangu umeokoka? Kuna mabadiliko yoyote yanaendelea kwenye maisha yako? Because if you are not changing, labda umeokoka miaka 20 iliyopita, you are still doing the same things, bado una struggle na vitu vile vile, una halali ya kudoubt wokovu wako, kwa sababu the nature, the new nature in you, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako lazima atasababisha kukua. He will cause you to grow, and because you will grow, you will change. Utabadilika lazima. Kama hubadiliki, then we have the right to question your salvation, au you have the right to question your own salvation, kwamba hivi mimi kweli nimeokoka? Mbona bado na behave kama mtoto bado? Yani sasa hivi ninapaswa kuwa na miaka 20, lakini bado niko kama mtoto aliyezaliwa leo, navalishwa diaper, ninapanguswa, ninalishwa. Lazima ujiulize, lazima ujiulize kwamba mimi nimeokoka kweli? Mimi nime au naenda tu kanisani, au nilisema tu lakini sikuamini moyoni mwangu, nilikiri tu hapa nje lakini moyoni mwangu sikuamini, labda haikufanyika kikweli kweli. Kwa hiyo mimi ninaanza kudoubt kwamba labda sikuokoka, na ni kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tujiulize, ndugu zangu, ni muhimu. Yesu Kristo karibu anarudi kuja kuchukua kanisa. Hiki kipindi sio kipindi cha kupoteza, ni neema ya Mungu iliyotuweka, ni wema wa Mungu watuvuta ili tukapate kujua tumesimama wapi. Hata hili somo tukapate kujua tumesimama wapi. Kwa bahati mbaya sana muda umeisha, kaka Jimmy. Nitaomba kama itawezekana, kama nitapata kipindi kingine tena niweze kumalizia, kwa sababu hili ni somo pana sana. Hata hivyo nimejitahidi kuburuza, nimeenda haraka haraka sana, yani nimeburuza kweli.
Amen.
Kuna vitu vingi nimeviacha, lakini ni muhimu sana tukajua, tukawa na uhakika. Wewe ndugu yangu ukawa na uhakika, mchungaji, mwinjilisti, askofu, are you saved? Maana kuna watu wengine wanachunga hata makanisa lakini hawajaokoka for real, wamejiunga, tumepewa title tumchungaji hivi mbalimbali, lakini for really we are not saved. This is the time, not God is not judging us. Mungu anakuja kutuangalia, tujisearch, tujichunguze. Je, umeokoka kweli? Na kama unarudia kila saa, unaenda kuomba kuokoka, kuomba kuongoza sala ya kuokoka, kila saa kuomba sala ya kuokoka, hebu ufunguke, shetani asipate mlango wa kukutesa na kukuhukumu. Kama ulifanya haya mambo ambayo nimeyasema, kama ulikiri kwa kinywa chako, uliamini, ulikiri ukaamini, kama unaona kuna mabadiliko na kama unaona kuna hiyo vita ndani yako inaendelea, kwamba ulikuwa unapenda kufanya kitu fulani, kwa sababu kumbuka hii new nature iliyokuja kuingia ndani yako ambayo imekuja baada ya kuwa umeokoka, haiji kuondoa uwezo wako wa kutenda dhambi, ila inaondoa furaha ya dhambi, inaondoa furaha ya dhambi. Unakumbuka Daudi akasema hivi, nirejeshee furaha ya wokovu, baada ya kuwa ametenda dhambi, amelala na mke wa mtu na akaua mme wa mtu, dhambi kubwa mno hiyo. Hakusema Mungu niokoe tena, alisema Mungu wangu, restore the joy of my salvation, nirejeshee furaha ya wokovu wangu, nisamee Mungu nimekosa, nirejeshee furaha ya wokovu wangu. Hakusema Mungu Uniokoe tena, nirudishie wokovu wangu. Hapana. That's very important kujua, ili usiwe unapigwa pigwa na mawimbi. Kila wakisema wanaotaka kumpa Yesu maisha umeenda mbele, wanaotaka kumpa Yesu maisha umeenda mbele. Utampa Yesu maisha mara ngapi? Angalia tu njia zako, angalia unavyoenenda. Umetenda dhambi, tubu, kuwa mwepesi wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Unasikika?
Basi kwa sababu ya muda, kaka Jimmy, nitaomba niishie hapo. Nimetoa ombi, bado nina a good chunk ya kumalizia hicho kipindi. Kama nitapata kipindi kingine cha mwisho nikamalizia, itakuwa ni vizuri sana, lakini kwa leo naomba tu niishie hapa. Mungu wangu, nakushukuru kwa kile ambacho umeruhusu nikiseme kwenye madhabahu hii sana wakati huu Baba, japokuwa nimekwenda kwa haraka, lakini wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, kayafunue yaliyonenwa kwenye madhabahu hii kwenye masikio na mioyo ya watumishi wako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini na kushukuru. Amen, amen, amen.
Amen.
Nikurudishie kipindi, mtumishi wa Mungu.
Amen. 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 Asante sana mchungaji wa Bwana dada MAYSTELLA KAJUNA kwa kutuongoza katika kipindi chetu cha leo, na kama mlivyosikia wapendwa wote, mmesikia sehemu ya pili somo letu la leo ambayo mchungaji amejaribu kusema kwamba bado hiyo, mimi binafsi nitawakilisha ombi lake la kuongezewa muda kidogo aweze kumalizia sehemu iliyobaki katika kipindi kingine. Basi wapendwa, kama ilivyo kawaida yetu, tumebaki na ule muda mzuri sana wa kipindi cha kuulizana maswali au kuchangia hoja yoyote uliokuwa nayo. Nitakupa muda wa dakika moja tu, within 1 minute, kuuliza swali lako, na yule anayejibu basi ajitahidi ajibu kunako dakika 2. Kuna dakika kama 12 tu kipindi chetu kiwe kimefungwa, kwa hiyo tusichelewe na tusitegeane. Karibuni kusali, bonyeza star nambari 6, nyota nambari 6, utakuwa hewani. Karibuni wapendwa, karibuni, karibuni. Kama unaongea sikusikii. Karibuni, karibuni, karibuni. Kama unaongea sikusikii. Man, msije mkasema eti mmeelewa kipindi chote cha leo. Karibuni sana, muuliza swali au toa hoja, maoni, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Karibuni, karibuni. Naamini mnamsikia vizuri, na kwa wale ambao mnisikii, labda mko airport mnawahi Dallas kwenye kongamano, basi tunawakaribisha sana katika kongamano letu ambalo tayari liko mbioni na litaanza rasmi asubuhi kesho. Bwana asifiwe. Wapendwa, kuna watu kama 48 hapa naona.
Amen.
Basi kama mnasikika vizuri sana, nitarudisha kipindi kwa mchungaji. Amen.
Au labda uamisi watu.
Karibuni wapendwa. Ni unmute. Itakuwa zogo. Kama unataka kuongea bonyeza nambari ya nyota 6, nyota nambari 6, utakuwa hewani. Nimejaribu kwa mute just in case mlikuwa hamsikii. Nitairudisha simu kwenye mute na hapa dakika zingine moja, kama hamtaweza kuongea basi nimeelewa vizuri sana, na nitarudisha kipindi kwa mama mchungaji MAYSTELLA KAJUNA atusama hapo kwa leo na atufungie kipindi chetu. Oh, nimeenda haraka. Kama mchungaji yupo, baba mchungaji.
Ya nipo.
Nilikuwa nasema mchungaji Nasua,
Oh, okay.
sijui kama hayupo.
Alright. Tunawashukuru sana wote kwa kuhudhuria kipindi cha leo, na tunashukuru wote mmeelewa vizuri sana. Notes zitatumwa na recording zitatumwa kama alivyosema mchungaji, zote mbili, kipindi kilichopita na kipindi cha leo. Vizuri mkasikiliza, alafu katika vipindi vijavyo mtaweza kuuliza maswali yenu. Basi bila kupoteza muda, na muda wetu umekwisha kwa kweli sasa hivi, nitamrudishia mama mchungaji MAYSTELLA KAJUNA atufanyie samara ya mwisho, alafu atufungie kipindi chetu kwa leo sala, kwa sababu simuoni baba mchungaji hewani na wahusika wengine wote wako njiani kwenda Dallas. Mama mchungaji MAYSTELLA KAJUNA, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kaka Jimmy.
Amen, amen.
Amen. Samahani, nilikuwa naomba niombe hii request kwamba mchungaji anapoenda kufunga atuombee, kwa sababu flight yetu imekuwa cancelled. Kwa tutakiwa kuja huko asubuhi, wamecancel, wamesema tusubiri tutapata. Kwa hiyo naomba maombi kwa sababu tunajua ni vita, tuko vitani. Amen.
Amen. Poleni sana dada Mese, poleni sana. Na mama mchungaji ataliweka hili katika maombi, hususani kuombea wasafiri wote wanaoelekea kule Dallas kwenye kongamano letu la leo la kesho, kongamano letu la mwaka huu linaloanza kesho mapema. Poleni sana na safari, na tunawatakia safari njema. Mwingine kama unaombi unaweza kuharakisha vile vile. Leo tuna nafasi maalum moja tu, tutaruhusu mtu mwingine tena. Karibu mpendwa, uongee. Amen. Mama mchungaji MAYSTELLA KAJUNA, karibu uendelee. Asante sana.
Amen. Takatifu Baba wa rehema, tunakutukuza Mungu, tunakubariki, tunasema asante kwa ajili ya usiku huu, asante kwa ajili ya neno hili Bwana ambalo umelileta kwetu siku ya leo. Mungu, naendelea kukuomba Baba yangu kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema, akaendelee kunifundisha, akaendelee kutufundisha, akaendelee kutusaidia Bwana, tukaweze kujitambua tuliposimama, e Mungu, tukaweze kujitambua ya kwamba tumesimama wapi Mfalme. Tazama Bwana Yesu karibu anakuja kuchukua kanisa lake. Mungu, ni muhimu tukajua tuliposimama katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, naomba kwa ajili ya wachungaji na wainjilisti, naomba kwa ajili ya viongozi mbalimbali wa kidini katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu Baba, wengine tu walirithi uchungaji kutoka kwa wazazi, wengine walipelekwa tu kwenye uchungaji Bwana hata hawakujua. Mungu mtakatifu, naomba kwa ajili ya watumishi wako Bwana, ukanene nao Mfalme, ukawaguse katika jina la Yesu. Watumishi wako mbalimbali, wanawake na wanaume, Mungu Baba, kuokoka ni lazima, tukaokoke Mungu. Kazi tunayoifanya Mungu ya kukutumikia wewe, kama haijazaa matunda ya wokovu kwenye maisha ya watu, basi tunafanya kazi bure. Mikutano tunayokutana Bwana, kama hakuna watu waliookoka Mungu, tunafanya kazi bure. Baba, tunakuhitaji ukaonekane, na liinua hata ili kongamano linalofanyika Bwana huko Dallas, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninakusihi kama uishivyo, angalia Bwana maombi yaliyotangulia kwa ajili ya kongamano hili Mfalme, kukawe na matunda yatakayozaliwa, kukawe na roho zitakazozaliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kukawe na watakaozaliwa kwenye familia yako e Mungu mtakatifu Baba wa rehemu, kwa wakumbushe watumishi wako Baba, kuita kukaribisha watu kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili. Ni wengi Bwana ambao wako kwenye huduma lakini hawajaokoka. Ni wengi Bwana wanaenda kanisani lakini hawajaokoka. Mungu, siku ile ulisema utawaambia mimi siwajui, ondokeni kwangu enyi watenda maovu. Baba, naomba kwa ajili ya kongamano hili, naomba presence yako Bwana, naomba presence yako, uwepo wako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Rika yando robo shanda rabasaka rikoroba kandi miandara basika Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante, nguvu zako zikadhihirike Bwana, injili ikahubiriwe e Mungu, na injili itakapohubiriwa wanaokoka wakaokoke Mfalme, wanaopona watapona Bwana, kwa maana neno lako likishuka linahudumia mwili, nafsi na roho. Ninakushukuru Bwana, Naomba kwa ajili ya wasafiri wote wanaosafiri, e Mungu Baba, asante kwa ajili ya wale ambao walikwisha kufika salama. Asante kwa ajili ya wale ambao wako angani muda huu na wakati huu. Tunaachilia damu ya Yesu, jeshi la malaika wa mbinguni likawazingire, likawalinde, likawatunze katika anga lile, wakafike salama. Wale ambao wako nchi kavu Bwana, wakiwa kwenye vyombo, wanaendesha magari, wamepanda mabasi na kwenda kinyume na roho za ajali na mauti, roho za ujambazi na uharamia wa aina mbalimbali, ninanyamazisha kimya kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Natamka amani na usalama, wakafike salama. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya wale ambao Bwana wanapata matatizo ya usafiri, maybe Mungu flight zao zimekuwa cancelled, maybe flight zao zimekuwa delayed. Mungu, ninakusihi ukaingilie kati kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama kuzuia, kila roho inayosimama kuleta vurugu, kuleta uchelewesho na kwenda kinyume na roho ya delay, they shall not be delayed in the mighty name of Jesus. Hawatacheleweshwa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu, ninakusihi kama uishivyo, fungua milango Bwana, fungua njia Baba. Specifically dada Mercy ameomba, Mungu namwombea mtumishi wako Baba, msaidie Mungu, onekana, fungua njia, tengeneza njia pasipo na njia. We una nguvu, we unaweza, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakapate kutimizwa Bwana katika safari hizi za watoto wako wanaosafiri, na zaidi sana katika mkutano huu Mungu, nakushukuru kwa sababu watasafiri na watafika on time. Mungu, hawatachelewa kwa jina la Yesu Kristo, na uweza wako utaonekana, nguvu zako zitaonekana, uwepo wako utadhihirika katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, naombea watumishi wako wote wanaotumika Baba kwenye kongamano hili, mapenzi yako yakatimizwa kupitia wao. Mungu, ninaomba uwashike watumishi wako, uwasaidie Bwana, wakafanye kile ambacho umewatuma kufanya katika jina la Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunakubariki na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, maana wewe unastahili. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. Ni katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tunakurudishia sifa.
Amen.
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 Amen. Amen. Asante sana, asante sana mama mchungaji MAYSTELLA KAJUNA kutuongoza vizuri sana katika vipindi vyetu viwili vilivyopita, kipindi kilichopita wiki jana na leo katika kipindi chetu cha leo sehemu ya pili. Mama abarikiwe sana na huduma yako endelee kubarikiwa, zidi kumtumikia Bwana zaidi na zaidi. Amen.
Amen, amen. Asante, kubarikiwe sote.
Amen. Naam, sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Namsikia dada Sofia anaongea pale, sijui kama alikuwa na lake jambo, otherwise tutakutana kesho asubuhi kwenye kipindi chetu cha Bible Study ambacho cha Prayer Line ambacho kinakuwa asubuhi saa 12 saa za Dallas. Leo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kwa niaba ya wenzangu wote,
Declaration kaka Jimmy. Samahani.
amen, amen. Basi nitakuachia ulingo hapo dada Sofia kwa declaration, naona uko unmute. Alafu ukishamaliza tutafunga kipindi chetu rasmi kwa siku ya leo. Karibu dada Sofia kwa declaration. Amen.
Amen, amen, amen. Kwa kubariki sana sana kaka Jimmy. Kwa kweli mama mchungaji, asante sana. Yaani mimi nimebarikiwa binafsi. Nadhani na wengine wote watakuwa wamebarikiwa sana sana. Yaani umeleta somo kwa wakati mwafaka kabisa. Mungu akubariki sana. Basi tutakwenda kwenye declaration yetu kama tunavyoongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Mithali sura ya 4 mstari ule wa 7, anasema bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako jipatie ufahamu. Tunapinga mitaala mibaya katika state zetu katika nchi ya Marekani na mahali popote wewe ambapo upo, pinga hapo ulipo, ni Afrika kama ni nchi yoyote, na Bwana atakubariki sana. Tuombe.
Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako sawasawa na neno hili ambalo nimelisoma Bwana kutoka katika Mithali 4 na mstari ule wa 7. Tunaomba Mungu tupe roho ya maarifa, roho ya ufahamu, hekima katika kufanya mambo yote yanayoendelea juu ya masuala ya elimu za watoto wetu Mungu, elimu za vijana katika level zote toka kindergarten mpaka vyuo vikuu. Baba, katika jina la Yesu ninasema katika ulimwengu wa roho sasa nikipinga mitaala mibaya yote katika state yetu nzuri ya Florida. E Bwana, ninapinga kwenye ofisi ya gavana, napinga kwenye wizara ya elimu, napinga kila mahali, kila mitaa, ninapinga mitaala mibovu, haina nafasi, haina uweza, haina nguvu kwenye state zetu katika jina la Yesu Kristo. Ajenda yoyote ya siri inayoingia kwenye mitaala ya elimu za vijana wetu Baba, tunaizuia, tunaiharibu, tunairudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai. Ninapinga kwenye nchi ya Marekani, ninapinga kila kona na kila mahali katika nchi hii. Bwana Baba, onekana mwenyewe, simama mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu ambaye hautele katika wizara zote, wizara ya elimu tunaikabidhi wizara ile mikononi mwako e Bwana, maana Mungu umesema unapenda vijana wanazo nguvu nyingi, na umesema watoto wetu watalelewa na wewe na amani yao itakuwa nyingi. E Baba, onekana kuanzia kwenye mwambo wao wa elimu, onekana kwenye mfumo wao wa elimu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa unaenda kutenda ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe Yesu Mfalme, tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Karibu mchungaji, na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana dada Sofia Luoga kwa kutuongoza kipindi chetu cha declaration. Tunashukuru sana, ubarikiwe. Basi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Bible Study, na kama ilivyo kawaida, kipindi hiki sio mwisho wa huduma zetu za umoja. Kesho asubuhi saa 1 ni siku ya Ijumaa, siku ambayo kongamano la litakuwepo rasmi, lakini kipindi cha asubuhi cha prayer line kitakuwepo. Wote mnakaribishwa. Basi nawatakia usiku mwema kule wote pale ulipo, na kule ambapo ni asubuhi, basi siku yako ikawe njema. Kule kwetu Afrika Mashariki najua karibu kuna pambazuka, na siku yenu ibarikiwe ikawe njema. Karibu. Kwa niaba ya wenzangu wote, Brother Jerry, Dada Priska, Hilda Kael Maridi, wote tunashukuru sana na tunawatakia kongamano jema. Amen.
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 Amen. Amen.